Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha alikhwa alkiram, tunaendelea na kitabu chetu cha 100 sual wa jawab fi ahkami siyam. Wiki iliyopita tulizungumza baadhi ya mambo ya kuambatana na muqaddimat kuhusu asiyam, na leo tutaingia katika masala ya mal hikma fi mashru'iyati siyam. Kitabu hichi kama tulivyotangulia kueleza ni kwamba kuna suala na jawabu, suala na jawabu, lakini kama madkhal ya kuingia katika mada yetu hii ni kwamba dini inagawanyika sehemu mbili kulingana na fuqaha wanavyotuambia. Kuna masala ya al-ibadat na masala ya al-muamalat. Al-ibadat inaambatana na kufanya tanzim ya alaka baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni jambo muhimu sana, na hapa ndio ndani yake kunaingia at-tahara, unapokwenda chooni kujitakasa na kujisafisha ili uje utekeleze swala, tayari ile inaingia kwa sababu ya kufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio unafanya jambo kama lile. Kadhalika as-swala, unaposwali wamswalia nani? Wamswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika unapotoa zaka, ni mali yako ambako Mwenyezi Mungu amekupa kwa muda, lakini wayatoa kwa sababu ile inaambatana na wewe kama mwanadamu, lazima umwabudu Mwenyezi Mungu. Inajenga alaka yako baina ya wewe na Mwenyezi Mungu kwa kufanya jambo kama hili. Kadhalika asiyam, ndio sisi mlango wetu huku kufunga ni kwa sababu ni ibada. Unapofunga, mimi nataka kupunguza weight peke yake, hukufanya kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajizuia na mambo fulani, itakuwa lile lengo la asiyamu kupatikana litakuwa halikupatikana. Unapotoka ukaenda Maka ukatoa pesa nyingi ili usimame Arafa, uvae nguo mbili, ihram na ridaa, lengo kubwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha katika wewe kwamba ni Muislamu na mambo haya mpaka uyafanye. Kwa hivyo kufahamu fiqh, kuifahamu ibada ndio hini mimi nafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu. Ndio ulama wakasema kufahamu dini ni alaka baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha fiqhu almuamalat, muamala mimi na wewe, wewe na mkeo, ndio katika fiqhu almuamalat kunaingia alaka baina ya watu katika masala ya mali, katika masala mengine yote, na ndio yake kunaingia albay' wal ijara. Mimi nikitaka kununua, nataka kuuza, lazima inaingia ndani yake mimi nifahamu nanunua nini na maadili na mikakati ni kitu gani. Kadhalika nikiwa nakodisha pahali, Uislamu una mchango wake. Mfano sisi tuambiwa albay'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa, mwenye kuuza na mwenye kununua wana khiari maadamu hawajaondoka katika ile majlis. Kwa hivyo hii inaingia katika fiqhul muamalat. Kadhalika an-nikah, wewe wataka kuoa, uifahamu ndoa ni kitu gani, nini alaka baina ya mume, nini wajibu wako, huquq na wajibat zote zinaingia katika hapa. Na almawarith, haki ya yule mwenye kurithi. Je, baba atakuwa na sehemu gani akifa mwanawe, mke, mume, watoto? Na haya mambo yamezungumzwa, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Hata hivi vigawanyo, denomination, fraction zote zimeelezwa katika kitabu kitukufu. Kwa hivyo kama madkhali ya kuingia katika mada yetu, ili tuingie katika fiqhul ibadat, kunaingia masala asiyam. Ndio tunaingia moja kwa moja baada ya huu utangulizi. Mal hikma fi mashru'iyati siyam, Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tufunge. Sasa hikma ya sisi kwamba tufanye hii ibada ya siyam ni kitu gani? Shuria siyam, ndio jawabu inakuja. Shuria siyam lihikamin kathira. Siyam, huku kufunga kuna hikma nyingi ndani yake. Mwandishi wa kitabu asema ya kwanza, anna sawma wasilatun ila shukri na'am, kwamba wewe kule kufunga, kujizuia na kula, kujizuia na alaka baina yako wewe na ahli yako ya halali ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi ni kumshukuru? Fasiyam huwa kaffu nafs anil akli washurb wal jimaa. Unapokuwa wewe wafunga hivi vitu ambavyo kwamba nafsi yataka, nafsi yapenda kula, nafsi yapenda ahli yako ukutane naye, lakini wakati ule utawacha kula, wakati ule utawata kuundama. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii neema ya chakula na hii neema ya ahli yako Unapokuwa wewe umejiweka mbali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa wewe unaifahamu ile neema ya chakula kwamba ni neema, sababu ukisikia njaa unahisi mimi nataka chakula. Kwa hivyo ile chakula kwamba mimi napata kula kila siku, ile ni neema kubwa yafaa kushukuriwa. Kwa hivyo moja katika hikma tupata ni hii. Ya pili, anna sawma wasilatun ila tarki almuharramat. Nafs yataka training, nafs yataka mazoezi. Sasa wewe unapokuwa wafunga unajizuia na unaanza kujizoeza na kujifundisha kuacha ya haramu. Na hapa pia katika mambo yanakusaidia ni mazingira mazuri. Ukipata kukaa na watu wenye maadili mazuri, wenye misimamo ya kidini, wenye kujua hili ni halali na hili ni haramu, ukifanya jambo la halali wakwambia hivi ni sawa, na ukifanya jambo la haramu wanakwambia epuka hili. Mazingira mazuri ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo wewe utaweza kuacha yale ya haramu utakapokuwa wasoma na unakaa na wasomi na unailazimisha nafsi yako. Kwa hivyo katika wewe kuwafunga, ile nafsi yako itazoea kufanya mambo ya halali. Kwa hivyo utakuwa watafuta kufanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khaufan, na huku utakuwa unaogopa kuhusu ile adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anasema inna adhaba rabbika lawaqi, itakuweko na itatokea adhabu ya Mwenyezi Mungu. Unakuja kuhisi na uoga kwamba mimi sifai kufanya hivi, nikiteleza nikafanya hivi, huweza ukawa ndio siku yangu ya mwisho, kisha nitafanya nini mimi? Sina tena opportunity nyingine kama ile. Kwa hivyo itakuwa ni sababu ya wewe kujiepusha na yale ambayo kwamba yamekatazwa. Jambo la tatu, anna fi sawm at-taghallub ala shahwa lianna an-nafs idha shabi'at tamannat ash-shahawat. Hii ni kufunga, hii ni somo inakusaidia wewe kuyashinda yale yanaambatana na shahwa. Nafsi ikipata chakula ikashiba, kuna mshipa unakujia automatically ambao kwamba unataka ima kufanya mambo ambao kwamba mengine ya kuwa yaweza kuepuka, yanakatazwa katika maadili ya kidini. Mshipa wa kushiba ukishakuja, kuna mambo mengi yanatokeza ndani yake. Kwa hivyo utakuta kwamba katika wewe kuwa ukae na njaa, unapata kuishinda ile nafsi yako na zile shahawati ambazo kwamba tunazo. Sote tunazo shahawa, kwa sababu Qur'ani inatuambiaje? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina. Kwa hivyo wamepambiwa watu. Je, ni shetani amewapambia au ni Mwenyezi Mungu alipotuumba katika kule kutuumba katika hii dunia, fattaqu dunya wattaqu nisa. Kuna vitu wewe hii dunia usije ukachukua dunia ndio mimi nimekuja duniani tu, sina maisha ya pili baada ya dunia. Amattana thnataini wa ahyaitana thnataini, sote tuna stage mbili, tulikuwa hatuko tukaja, na tuko kisha tutaondoka, kisha tutarudi tena. Allah tabarak taala ametuambia nimewafisha nyinyi mara mbili, mlikuwa hamuko, mimi nilikuwa katika mgongo wa babangu na mamangu, kisha nimekuja na wewe vile vile, lakini kisha tutarudi, tutakufa, kisha tutafufuliwa tena, tutakuwa na maisha mengine. Kwa hivyo kila mmoja atakuwa na maisha mara mbili. Ndio Nabii Isa alayhi salam atarudi tena, kwa sababu katika maelezo mengine Nabii Isa alipaishwa, hakufa. Na sisi tuambiwa kullu nafsi dhaiqatul maut, kila nafsi lazima ionde kwamba ife. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salam akiwa amepaishwa hajakufa, kwa hivyo atarudi tena ili aje aishi, aseme kwamba ummati Muhammad sallam na kutakuja al-Mahdi. Kisha hapo itakuwa ni tarehe nyingine ambayo kwamba sitaki kuendeleza sana. Kwa hivyo hii somo inamsaidia mtu kushinda zile hawa zake na kushinda ile shahwa alizonazo. Ndio barobaro akaamrishwa, ya maashara shabab. Kwa nini barobaro? Kwani sisi watu wazima au wazee hawana shahwa? La, lakini barobaro mwanamume na mwanamke zile shahwa inakuwa ni nyingi, huenda akashindwa kuzitamalaki, akashindwa kuzicontrol. Kwa hivyo ndio ikawa ile khitab haraka, wewe tayari ushapata kitu kidogo cha kukufanya wewe uanze maisha ya stara, maisha ya kuishi na mwenzako, usichelewe. Riziki atakayokuletea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikaja ya ma'shara shabab, na hapa pia faida, riziki anaipanga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nataka mimi na wewe katika masala ya riziki tuwe na kutosheka.
Kiwango kikubwa kwamba anaipanga na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tuambiwa waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nasaluka rizqa. Masala riziki ndio katika maelezo ya Nabii Suleiman alayhi salam. Nabii Suleiman alipewa funun na mambo mengi, alikuwa aweza kuishi kuzungumza na wanyama na ndege, aweza kuzungumza na mswala ukampaisha akaenda pale pangine. Kuna wakati alikuwa namla tungu, alimuuliza, wewe tungu, kiwango chako cha riziki yako cha muda fulani ni kiwango gani? Akaambia mbegu mbili. Mbegu mbili mimi zanitosha kwa kiwango cha mwezi mmoja kwa mfano. Basi Nabii Suleiman alayhi salam akamchukua yule tungu akamtia kwenye chombo kama tupa, akamwacha pale. Yule tungu katika kipindi kile akala kiasi, akala mpaka ule muda ulipomalizika. Nabii Suleiman akifungua akakuta amekula moja, amebakisha moja. Akamwambia, mbona umekula moja umebakisha moja, na wewe uliniambia mimi kwamba wewe kipimo chako ni hizi mbili. Akamwambia, nilipokuwa mimi riziki yangu najua yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu ameufungua huu mdomo na riziki atakayonipatia, nilikuwa sina wasiwasi. Lakini ilipokuwa riziki waikontroli wewe kama mwanadamu, nikaona usije ukasahau ukaghafilika kwamba mimi basi nikawa natumia kwa kipimo, ndio nikabakisha moja. Kwa hivyo mimi na wewe tukiwa na kinaya kisawasawa kwamba riziki yetu anayetupangia Mwenyezi Mungu, na mafuhumu ya riziki, watu wengi wafikiria riziki ni pesa, filhali si hivyo. Afya ni riziki, watoto dhuria swaliha ni riziki, ukahifadhi Qur'ani ni riziki, elimu ni riziki, katika mafhumu ya ama. Watu wengi leo wanaangalia yule akiwa na pesa ashakuwa na kila kitu. Si hivyo. Waweza kuwa una pesa za kumiliki, za kutokutosheleza wewe na watoto wako na wajukuu zako, lakini ukawa nafsi yako haina raha, pengine hulali mpaka kwa madawa, ukawa una dhiki. Kwa hivyo umtegemee Mwenyezi Mungu ambaye kwamba Al-Aziz Al-Ghaffar. Ndio ikaja tashjii kubwa kwa barabara wasichelewe kuoa ili waweze kuzihifadhi zile nafsi zao. Jambo la nne, anna sawma mujibu lirahma wal atf ala almasakin fa inna as-saima idha dhaqa alamu al-ju' fi ba'd al-awqat dhakara man hadha haluhu fi jamii al-awqat. Ile wewe ukiwa na njaa ukasikia matumbo yapiga piga kelele namna ile, utakumbuka yule maskini akiniambia mimi sikula, mimi na watoto wangu hatujui leo tutafanya jambo gani, hebu nifanyie ushauri ndugu yangu, shekhe wangu, mzee wangu. Wewe ile hali ya wewe kwamba umeonja ile njaa, utakuwa na rahma, utamfahamu yule ile hali anayopitia wakati kama ule, kwa sababu saa nyingine ile tajriba, na ndio hikma miongoni mwa hikma za siyam, utaishi kama anavyosikia yule maskini katika hali kama ile. Jambo la tano, anna fi sawmi qahrun lishaitan wa idhafun lahu fatadhafu waswasatuhu lilinsan fataqilu minhu almaasi. Sisi tuambiwa kwenye Qur'ani, inna shaitana lakum aduwa fattakhidhuhu aduwa. Hakuna shaka kwamba shaitani ni adui, na shaitani kama hadithi inavyotuambia, inna shaitana yajri majra dam, shaitani yuko katika damu yetu. Fadhayiqu majariha biljui wasiyam, au kama qala salawatullah salamu alayhi, yafunge mapito ya shetani kwa kuwa na njaa, kwa sababu ukishiba shetani anakushinda mara nyingi. Kwa hivyo ile hali ya wewe kuwa na njaa unafunga ile wasiwasi wa shetani anaokujia. Kwa hivyo wewe utakuta katika hii hali ya wewe kuwa umefunga, utakuwa unafunga yale mapito yake yale au zile mbinu zake, kwa sababu shetani ana mbinu. La tattabi'u khutuwati shaitan, sio khatwa na khutuwati shaitan, kwa sababu ni mbinu nyingi. Na yeye ametukua kiapo, amekula kiapo, la uzayyinanna lahum, atawapambia na nitawajia nyinyi wanadamu kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kama wanadamu katika umri wetu huu Mwenyezi Mungu aliotupa hapa duniani, na tukapata jambo la kheri kama hili la kufunga, iwe ni siana, ni kinga cha kujiepusha, na tufahamu kwamba kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Katika nyinyi kufanya hii ibada ya siyam mtakuja kupata kitu ambacho kitu hichi khatibu siku ya Ijumaa akisimama hapa anawaambia waumini jambo gani? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, Mcheni. Takwa ni wiqaya, takwa ni kinga, takwa ndio kitu cha kukusaidia wewe overcome, uweze kuyashinda mambo tofauti tofauti, ile mitihani ambayo kwamba ya dunia iliyoko. Kwa hivyo ile takwa ndio kitu ambacho kwamba sisi tukitafuta inshallah. Kwa kuzingatia wakati, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum wa shukran.